Nilisema kuhama kutakuwa katika awamu mbili. Awamu ya pili tukaona sasa tutafute uwanja, wakati bei za viwanja Dodoma bado ziko chini. Maana kwa mwelekeo wa kanisa letu kufikia washirika milioni 9 ndani ya miaka 13, ni wazi kwamba hata pale hapata tutosha. Makao makuu nani ajuae, inaweza kaja kuwa na watumishi zaidi ya 100. Wenzetu Marekani wanakaribia 1000 watumishi wa makao makuu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa ni vema tuwe na eneo kubwa. Kwa tukapata maono ya kuwa na kitu kinaitwa TAG City. TAG City. Kwa tumepata kiwanja Buigili Chamwino pale, na tumenunua tayari. Sasa hivi tuko kwenye kufanya utaratibu wa kupewa hati miliki jumla ya eka 112. Jamani, haleluya. Na pale tuliponunua wametuambia, serikali imetuambia na ule mlima tutawapa ninyi muutunze. Na tuko kwenye mazungumzo kupewa mlima bure tuutunze. Na sisi tukipewa ule mlima tunataka tujenge senta ya maombi ya bara la Afrika. Jamani, haleluya. Inawezekana nisiwe mimi, labda kawe askofu mmoja wenu atakayechaguliwa, ili tuwe na prayer tower pale. Watu watoke dunia nzima kuja kwenye maombi pale mlimani. Na lile jiji unaona pale kutakuwa na headquarter WWK, gorofa sijui 10 na kitega uchumi huko ndani. Maana alafu mtaa mwingine gorofa la Uwezo Financial Services. Wakati huo inaitwa na services inaitwa Microfinance Bank. Jamani, amina. Mtaa mwingine gorofa la CAs. Jamani, amina. Gorofa jingine Tumaini Pension Fund. Na vitega uchumi vyake huko ndani. Jamani, haleluya. Upande huo gorofa, upande mwingine gorofa la Projects and Development. Unaliona hilo site linavyokuja. Alafu upande ule mwingine quarters za watumishi mbalimbali wa makao makuu. Alafu upande ule mwingine cathedral ya makao makuu. Jamani, haleluya. Kubwa kabisa cathedral ya makao makuu ya heshima. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa hiyo site, na kwa hiyo uwanja ule sasa tunao. Na huko sasa tunaamini zile eka 112 hata kanisa likikaa mpaka Yesu ajapo zitatosheleza mahitaji ya makao makuu.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika, hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Maana unapofanya kazi hii usijifikirie wewe, lazima ufikirie na kizazi kinachokuja baada yako. Na kile kizazi kikija kiseme hapa kulikuwa na watu ambao dishi halijayumba. Wasema kiongozi, lazima ufikirie miaka 50 mbele yako au mpaka miaka 100 mbele yako kama Yesu hajarudi. Haleluya. Kwa ndugu zangu, huko sasa ndiyo Site itajengwa na atakuwa makao makuu ya milele yote ya kanisa la TAG mpaka Bwana atakapoamua vinginevyo. Sasa mchakato wa kuhamia Dodoma. Tulipanga mchakato huu uanze mwezi Novemba. Samahani, uanze mwezi wa 10 kwa makao makuu kuhamia ya idara kuhamia Dodoma. Na ule mchakato wa makao makuu ya idara kuhamia Dodoma uwe umemalizika ifikapo mwezi wa Novemba. Na Disemba mwanzoni ilikuwa ni hatua ya pili ya ofisi ya askofu mkuu, makamu askofu mkuu, katibu mkuu na mweka hazina mkuu nao kuhamia Dodoma. Napenda kuwajulisha kwamba mchakato huu umekwenda vizuri sana kama ulivyopangwa. Kweli mwezi Novemba idara zote zilikuwa zimehamia Dodoma, na idara zimepata ofisi Dodoma kubwa sana kuliko zilizokuwepo hapa, na nyingi sana kuliko zilizokuwepo hapa. Kwa hiyo wengi wanaona wamepata promotion na wana raha sana. Jamani, haleluya! Na kweli ilipofika Disemba tarehe 6 kazi ilianza rasmi kufanyika kutoka makao makuu ya Dodoma. Na tunashukuru sana kwamba tulipokwenda Dodoma, askofu wa jimbo la Dodoma na kamati yake na waangalizi wake wametupokea vizuri sana. Idara ya elimu pale kuna mageti mawili sasa hivi. Kuna geti la kuingia CBC na kuna geti la kuingia makao makuu. Kwa hiyo unapokuja makao makuu utajifunza baadaye, usiingilie CBC. Kuna barabara kabla ya CBC, unakuja moja kwa moja ndio unakuta geti la headquarters, kuingia headquarters. Kwa hiyo hatuingilii Bible School, tunaingia moja kwa moja kwa kule nyuma. Jamani, amina. Tuna geti letu wenyewe. Tunashukuru wachungaji wa Dodoma wametupokea vizuri sana. Na kama mnavyofahamu, kazi ya kuhama sio nyepesi, sio rahisi. Na hakuna vitabu vilivyoandikwa jinsi ya kuhamisha makao makuu ya kanisa, wala hakuna masters wala PhD zinazotolewa. Kwa hiyo you do it and you learn as you go. Jamani, haleluya. Mengine tumepatia vizuri, mengine tumekosea kosea. Basi ndio hivyo malena wa kuhamisha. Maana mimi sikuwepo ilipokuwa Mbeya, sikuwepo ilipohamia kule nani Arusha, wala sikuwepo ilipokuja hapa. Lakini nashukuru Mungu tunaye kaimu katibu mkuu na kaimu mweka hazina mkuu. Yote haya katika mtu anaitwa Dr. Magnus Muiche. Yaani nawaambia ukweli ndugu zangu bila kutia chumvi. Kama liko kanisa duniani limepata makamu askofu mkuu ni TAG. TAG tumependelewa na Mungu. Maana katibu mkuu alipoondoka na mweka hazina naye alipoondoka ofisini, kichwa kilikuwa kinauma, hivi itakuwaje? Sasa katika kipindi hiki cha miezi karibu 7 sasa, ofisi zote hizo jumlisha ya umakamu, ofisi 3 ziko ndani ya mtu mmoja.
Tukampa na Mwenje kuwa msaidizi wake finance. Jamani, amina. Tukampa nani Douglas Moss kuwa msaidizi wake ukatibu. Na waambie ni ukweli, na ninyi wote ni mashahidi. Hakuna kazi hata moja ya makao makuu ambayo imelala au kupungua katika kasi yake. Kazi zote zimekwenda, na kila kikao tulichoagiza hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, na zaidi ya tulivyoagiza, huyu mzee ameratibu mambo yote na ndege imetua Dodoma kwa salama kabisa. Kwa hiyo napenda sana nitumie hafla hii kumshukuru sana mzee wa busara, mzee wa hekima, mzee wa maarifa, mzee wa ufahamu, Dr. Magnus Muhiche kwa kuratibu zoezi hili vizuri sana. Yaani jamani, nasema vizuri sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kipekee napenda nimshukuru sana ndugu yetu Rogers na Mwenje ambaye ndiye kaimu finance. Unajua kuhama kunahitaji mahela, na sio mahela kidogo. Tulitakiwa tutafute wataalamu wa kuja kubomoa meza zote za hapa. Tulifanya tathmini ya furnitures zote moja moja kujua ipi iendelee na ipi iwe condemned, kwamba haifai kwenda kwenye sura mpya ya Dodoma. Na akasimamia ile assessment na ushirika wake na Namwenje na ndugu yetu Douglas. Na yote atahitaji pesa kwa ajili wataalamu kuja kuassess furniture moja moja kitaalamu. Jamani, amina. Maana unaweza ukaiona kwa nje iko vizuri, kumbe ndani imeoza. Halafu uanze kupaki zile furniture zote kitaalamu ili utakapozifunga Dodoma zirudi kwenye hali yake original. Halafu baada ya kupaki utafute usafiri. Zimekwenda tripu 3 karibu na nusu za fuso tani 7. Jamani, Bwana asifiwe. Mpakie ile mizigo tena kitaalamu, na umpate dereva atakayeendesha nini kitaalamu. Halafu ufike Dodoma uanze kupakua zile furniture moja moja kitaalamu, uanze kuziunganisha kitaalamu na uzipange kitaalamu. Ilichukua wiki 2. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kushusha, kupanga, kuzirudishia na kuziweka kitaalamu mahali pengine, mahali. Alafu baada ya hapo ite watu wa usafi wafanye usafi wa hizo furniture kitaalamu. Yote hayo mahela, jamani, amina. Ilibidi tufanye assessment ya kuona je, staff wote tulionao Dar es Salaam jengo la ghorofa 4 watahitajika kwenye jengo la ghorofa 3, 2 tu, jamani, amina, za makao makuu. Ufanye assessment, nani unamhitaji, nani unafikiri kule tunaweza tukafanya kazi kwa pungufu ya staff waliokuwepo Dar es Salaam. Jamani, amina. Kwa hiyo kufanya zile assessment na kuona na kufanya survey, maana unaweza kufikiri wote wanakwenda na wewe, kumbe wengine wanataka kubaki Dar es Salaam. Ufanye survey kwa mtendaji kazi mmoja mmoja, alafu ufanye uamuzi. Yote haya yalihitaji utaalamu. Mzee huyu na mzee na Rogers na mzee na ndugu yetu Douglas Mosi na watendaji kazi wengine wa makao makuu wakafanya hizo kazi, mzee wetu Panja, jamani, Bwana Yesu asifiwe, zote za assessment.
Na wakati tunafanya hivyo tukapata tena madhira nyingine. Mhasibu mkuu naye akaugua, akatakiwa kwenda kufanyia operation Moshi. Kwa hiyo akawa mwezi mzima na yeye hayupo ofisini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nimjue ndugu zangu, tunapoagana leo, baba huyu Dr. Muiche na mshirika wake mzee na Mwenje na Douglas na watendaji wa makao makuu wote kwa ujumla wamefanya kazi nzuri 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 ya ajabu sana. Unda kamati Dodoma ya kuwatafutia sasa makazi kila wale wanaohamia Dodoma, sio wanataka kupanga nyumba mpya. Kwa hiyo ikawepo kamati Dodoma pia kutafuta nyumba za kupanga. Kwa hiyo mtumishi anapewa, wewe chagua mwenyewe kulingana na uwezo wako. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Jamani, amina. Kazi sana. Na unajua kuhama ni kuhama tu. Wanasema any change, whether good or bad, with it come a sense of frustration, anxiety and sometimes disappointment. Jamani, amina. Kwa hiyo kushughulikia hayo ma frustration, ma disappointment na nini, kuhama sio kitu rahisi. Mimi nakumbuka nilipokuwa napiga gharama za kuhama, mimi nilipoanza kanisa nilikuwa niko nakaa Mwembe Songo. Nilikaa Mwembe Songo miaka 7, chumba kimoja na sebule. Mwaka 92 mpaka 94 Mungu akanisaidia nikajenga nyumba pale Morogoro, Falkland. Nilipomaliza kujenga nyumba ile, tukaamua sasa mke wangu akawa anasema bwana, nyumba imeisha, tuhamie. Mimi nasema subiri kwanza, kule kwenye chumba nataka tubadilishe rangi fulani. Anaambia bwana, tuhamie, namwambia subiri. Kwa tumekaa kwenye danadana 6 months. Nyumba imeisha, lakini mwanaume huyu nafikiria sasa nikihamia kule takuwa mbali na kanisa, hakuna gari, tutakuwa tunatembea kwa mguu, saa moja kutembea mpaka kuja kanisani, na wakati ule daladala hamna. Akaniambia wewe unashinda huko mjini, hujui tabu za huku, ngoja mimi nitakukomesha. Siku moja nimesafiri, nimeenda nchi za nje, nikiwa huko naambiwa bwana, unaporudi usirudi Mwembe Songo, mimi nimekwisha hamia, niko Falkland.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kuhama sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lakini napenda kutoa taarifa kwenu kwamba tumehama idara zote, tumehama watendakazi wote wa makao makuu na tupo Dodoma shwari kabisa, amani kabisa. Wa intellectual healing wamekwisha pata healing, wa psychological healing wamekwisha pata healing, wa spiritual healing wamepata healing, wa social healing wamepata healing, wa physiological healing wamepata healing. Na nakwambia tuko Dodoma salama kabisa. Jamani, amina. Sasa kidole kimoja hakivunji chao. Tunatambua kazi ya kuhama imefanywa kwa ushirika na watu wengi sana. Ndipo tukakaa tukasema lazima tufanye hafla Dar es Salaam ya ibada ya shukurani. Tuwashukuru ndugu zetu wa Dar es Salaam na Pwani. Makao makuu imekaa hapa kwa miaka karibu 28 mpaka leo. Tukaona turudi tuwashukuru kwa ushirika wenu, Kwanza katika kufanikisha TAG kuhamia Dodoma. Jamani, Bwana asifiwe. Tunawashukuru sana nyote kwa maombi yenu. Tunawashukuru sana nyote kwa ushirika wenu. Na tunawashukuru sana wote kwa misaada ya hali na mali, na hata kututia moyo kwa message, hata kwa simu, hata kwa email. Lakini pia tukaona turudi tutoe taarifa kwenu mchakato mzima ulivyokwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini tatu, turudi tuwashukuru kwa kukaa nasi hapa Dar es Salaam katika miaka hii 28 vizuri sana, kwa upendo, kwa amani, kwa utulivu na ushirika mkubwa sana ambao tumeupata kwenu nyote katika miaka yetu yote ya kukaa hapa. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwaambia jamani, tupo Dodoma, karibuni sana Dodoma. Nasema tupo Dodoma, karibuni sana Dodoma. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wazee wetu wa imani. Nimefurahi sana kuona mzee wangu Titus. Huyu ni mzee mzalendo wa TAG. Pamoja na afya yake kuteteleka, lakini kwa tukio la leo amejitia moyo, amejikongoja mpaka amefika. Asante mzee kwa ushirika wako. Mimi nilipokuwa hapa Dar es Salaam nilitangaza kwamba muda wote nikiwa makao makuu ya TAG, mchungaji wangu atakuwa Titus na kanisa langu litakuwa la Ilala. Maana niliona niwe na kanisa nikiwa hapa ambalo naliita nyumbani Dar es Salaam. Jamani, haleluya. Ijapo sijaenda kusali pale mara nyingi, lakini yeye alikuwa anajitambua kwamba lolote likitokea kwa askofu, mchungaji hapa ni mimi wa askofu. Na leo furaha yangu ni kumuona yuko hapa mchungaji wangu. Kwa hiyo mchungaji wangu, ushirika wangu pale sasa ndio umekwisha, na hamishia Dodoma. Ukipata muda unipe barua ya safari. Mimi naamini sana juu ya kuwajibika. Jamani, amina. Unipe barua ya safari. Namshukuru sana mzee wangu Yusuf Mbelwa kama mjumbe wa bodi ya wadhamini, wao ndio wanasimamia mali zote za kanisa. Amehusika sana katika michakato mbali mbali ya kuhamia Dodoma. Namshukuru sana mzee wangu Kaminyoge, mama yangu Ruthi, mzee wetu Sasali pamoja na mama, na mzee wetu Daudi Mwakajinga ambaye mara kwa mara ananipigia simu kunihamasisha na kunitia moyo katika uongozi wa kanisa hili. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wazee wa imani tunawashukuru sana kwa kutuombea, kututamkia baraka na kushirikiana nasi. Naomba tuwatambue wazee wetu hawa ambao wako hapa. Napenda kipekee nishukuru sana askofu wetu Masawe, Dr. Masawe, pamoja na timu yote ya uongozi wa jimbo hili la Kinondoni Kati Kaskazini, Mashariki Kati Kaskazini. Sisi hapa Ubungo tulikuwa tuko chini ya Dr. Masawe, Askofu Masawe, na tulijitambulisha kwake kwamba yeye ndio askofu wetu, na tulimpa uhuru aje kutuonya, aje kutukemea, aje kutusaidia. Na kwa kweli hata wakati mwingine chumvi ikiisha hapa makao makuu tulikuwa tunakwenda kuhemea kwake. Wametutunza vizuri sana, wametulea vizuri sana.
Wametusaidia kwa hali na mali vizuri sana katika kipindi chetu chote cha kuwepo hapa. Na ukweli askofu na kamati yake ya jimbo na baraza lote la waangalizi la jimbo wameandaa hafla na wao ya kutuaga rasmi. Kwa hiyo baada ya hii msishtuke mkisikia tumekuja tena, kuna kamati imeandaa kutuaga rasmi. Na sisi tunaisubiri kwa hamu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakushukuru sana baba yetu. Asante sana mzee wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunakushukuru kwa kuturuhusu kwenda kule Dodoma na kwa ushirika wote ambao umetupa. Dr. Masawe, tunakushukuru sana. Tunapenda kushukuru sana kwa ushirika tuliopata kutoka kwa maaskofu na kamati za majimbo na sehemu na wachungaji wa majimbo mengine yote ya Dar es Salaam na Pwani. Dr. Kameta yuko hapa leo, lakini anatambua juu ya tukio hili. Tunamshukuru sana na timu yake ya uongozi. Askofu Mwakisyala hayupo hapa leo, lakini amekuwa kwenye kazi za uwezeshaji nchi nzima. Tunamshukuru sana. Tunaona makamu wa askofu Mwakasege yuko hapa. Yuko hapa. Asante sana Pwani Magharibi. Tunashukuru. Unajua Mwakisyala ndio alikuwa ana supply maziwa makao makuu. Kwa hiyo maziwa yote ya makao makuu yalikuwa yanatoka kwa ng'ombe za Mwakisyala. Kwa hiyo sasa sijui kama ataweza kuwa analeta Dar es Salaam kila siku, Dodoma kila siku. Tunashukuru sana sana Askofu Mwashilindi. Naona Masasi yuko hapa na wajumbe wa kamati yake wako hapa. Kwa ushirika wenu asanteni sana sana sana. Katika kipindi chote ambacho tumekuwepo hapa, tulikuwa pamoja, baadaye ninyi mkagawa mwepo kule kwa kipindi kifupi, lakini tulikuwa pamoja katika jimbo moja. Tunashukuru sana askofu wetu Masaho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kamati yake naiona iko hapa. Namuona Masawe yuko pale na mzee Masaho mwenyewe anakuja, mzee Masaho mwenyewe anakuja. Baba askofu, tunakushukuru sana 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 sana. Na wengine hamjui, tukiwa hapa Dar es Salaam kule Kigamboni tumenunua ekari 100 za Tanzania Assemblies of God. Mwanjisi anashangaa. Tunazo jamani, amina, ekari 100. Na mzee wetu Masaho ndio anaangalia lile eneo. Jimbo la Kigamboni tuliwaomba watutupie jicho lao kwenye ile ardhi. Ndio wanaiangalia na ndio wanaitunza ile ardhi. Na lengo letu ni kujenga senta kubwa, ikiwezekana labda tawi la chuo kikuu cha Ushindi University huko baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa jijini Dar es Salaam, ikae kwenye ardhi yetu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Senta kubwa ya kanisa la TAG pale Kigamboni. Tunashukuru sana mzee Masao kwa ushirika wako na timu yako yote ya Kigamboni. Tunashukuru sana mzee wetu Tawete pamoja na kamati yote ya jimbo la Mashariki Kusini kwa ushirika wako mkubwa sana pamoja na makao makuu. Unajua, mara nyingi tukipata vitu vya kutuchanganya hapa ofisini na tunahitaji hekima maalum ya wajumbe wa halmashauri kuu, tulifanya hii majimbo haya sita kuwa ndiyo halmashauri kuu ndogo, ambao tulikuwa tunawaita waje hapa na tukae nao watupe mawazo. Na kwa miaka yote hii tangu mwaka 2008 wamefanya kazi kubwa sana ya kutupa mawazo. Hili naona mfanye hivi, hili naona mfanye hivi, hili tunashauri muenende hivi. Jamani, amina sana. Na kila wakati tukiwaita, hata kama ni kwa notice ya masaa 6, wote watakuja, wako hapa. Wametupa ushirika mkubwa sana maaskofu hawa majimbo. Asanteni sana sana baba zetu. Tutawamisi sana, Lakini tunaomba muache bado milango wazi, kwa sababu ninyi na sisi tumejenga ushirika mkubwa wa kiutendaji, na sisi tutaacha milango yetu wazi kwenu. Jamani, amina. Tunashukuru sana sana TAG Ubungo, Ubungo Christian Center. Mchungaji Paulo Mlokozi, mimi nimesoma naye chuo cha Biblia East kwa wakati mmoja, tumelala chumba kimoja. Tuna historia ndefu na yeye. Na alipochumbia alikuwa amechumbia Morogoro. Kwa hiyo tukitoka shuleni barua zingine nilikuwa nabeba mimi. Mimi nilikuwa posta, japo hajanilipa kwa hiyo kuwa posta mpaka leo. Hayo tutatafutana siku nyingine Zwika. Na tuna majina yetu, yeye anaitwa Zingwili, mimi naitwa Zwika. Wewe ni Zwika au mimi Zwingili? Ah, wewe Zwika eh. Jamani, Bwana asifiwe. Tulikuwa kwenye darasa la historia na mzee Spain, basi tukapata hayo majina, basi tukajipa. Mimi Zwingili, yeye Zwika. Kwa tunakushukuru sana Zwika, pamoja na mke wako. Pole kwa msiba. Nimejua leo nilipofika hapa. Na kama kuna yoyote tulimkwaza kwa neno au kwa tendo kwa kuwepo kwetu hapa, tunaomba tu mtusamee. Jamaa, naomba tu mtuachilie mioyoni mwenu. Haikuwa kwa makusudi. Na tunapokuwa Dodoma, tunaomba nyinyi ndugu zetu mtutamkie baraka. Jamani, Bwana asifiwe. Mtutamkie baraka. Kwa hiyo tuko hapa pia kutaka tamko lenu la baraka. Na wako wazungumzaji ambao watazungumza kwa niaba yenu. Kubwa zaidi, tutamkieni baraka ili tukae kule kwa baraka. Jamani, haleluya. Sasa tunapokwenda Dodoma kumekuwa na maswali, naomba niyajibu baada ya shukurani za kikombe cha moyo. Swali la kwanza, jengo la makao makuu litakuwaje? Halmashauri kuu na bodi ya wadhamini ilikaa ikaamua kwamba jengo hili tuliuze, na tukafuata utaalamu. Kwanza tuliajiri wataalamu kufanya assessment za worthiness, yani thamani ya hili jengo kwa market value ya sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa vyovyote vile Ubungo wamekuwa wakarimu kwetu kututunza hapa kwa miaka yote hii. Ni vizuri sisi tukawa wakarimu kwa Ubungo. Kwa tukaweka sheria, kipaumbele cha kwanza ni TAG Ubungo. Jamani, amina. Kwa hiyo vikao vimefanyika kati ya makao makuu na TAG Ubungo, na tukapeleka hoja halmashauri kuu. Halmashauri kuu akakubali kiwango ambacho tunafikiri ndiyo worthiness ya jengo hili. Tukawasiliana na ndugu zetu wa Ubungo na wazee wake wa kanisa, wakakubali. Kwa hiyo jengo hili linapewa Ubungo kwa bilioni 1.6. Jamani, amina. Na katika miaka hii 13, kwa vile mradi mkubwa unaofuata sasa ni ujenzi wa chuo kikuu kule Dodoma, tumeona pesa hizi zote zikichukuliwa itakuwa ndio mbegu ya kuanza ujenzi wa makao kujenga nini? Chuo kikuu kule Dodoma. Na hili hakuna hata senti 5 itakayotumika kwenye operation. Jamani, amina. Zote zitakwenda kwenye ile jambo. Halmashauri kuu wamebariki hilo, na ndiyo msimamo wa halmashauri kuu kuhusu jengo. Kwa hiyo najua wengine mnatusikiliza mlibidi kutaka kununua hili jengo, naomba tu mtusamee, na Tukubali Ubungo wachukue hili jengo, na wako kwenye maandalizi. Mwisho miezi 7 inaisha mwezi wa 4 mwaka 2024 22 2022. Kwa hiyo tutakapopata ile cheki na tukahakikisha deposit imeingia, tutakuja kukabidhi na tutakuja kuaga rasmi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Baada ya kusema hayo ya shukurani na kujibu hayo maswali yote, sasa narudia, makao makuu ya kanisa la nchi yako Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Pili, narudia, asanteni kwa ushirika wenu katika miaka 28 ya kuwepo hapa. Na tuliona tusiondoke kimya kimya, tuje tuwaage rasmi. Tunawaaga rasmi kwa helini jamani. Jamani, kwa helini. Jamani, nasema kwa helini. Sijaona kama ameni zimeenea sana. Narudia tena jamani, kwa helini. Amen. Hiyo kweli imeenea. Mbaki na amani ya Bwana. Mimi bado nipo hapa Morogoro karibu. Dar es Salaam ndio lango la kuingia nchini na kutoka nchini. Kwa hiyo bado nitakuja Dar es Salaam mara kwa mara. Kwa hiyo mlokozi, nikiwa nakuja hapa nikikuomba ofisi, naomba Bwana ofisi nikutane na wateja, wewe unipe tu nikutane nao. Jamani, amina. Au nitakuja kuomba labda kwa mzee Titus tena pale, Bwana mnaomba chumba hapo nikutane na wateja. Kwa hiyo nitakuwa nakutana kwenye ofisi mbalimbali za makanisa au za majimbo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaweza kufanya tu kikao au na Mwenje pale Tabata, makao makuu yetu pale Dream Head Office. Tukikuomba basi ufungue tu mlango tuje pale tukutanie hapo. Basi mke wangu nakushukuru kwa ushirika wako. Nimeoa mama askofu mvumilivu sana. Sana sana. Nisingekuwa na mwanamke kama huyu nafikiri na utumishi ungenishinda. Jamani, haleluya. Kuna dhabihu kubwa sana kuliongoza kanisa la nchi. Jamani, haleluya. Kwa nakushukuru sana mke wangu na mpenzi wangu, maua mazuri yanayopendeza wa moyo, kwa kunivumilia na kunichukulia katika mapito haya yote. Haleluya. Naomba tumpe makofi mengi mke wangu. Zamani waliimbaga wimbo kwa helini ndugu, kwa helini Mungu akipenda. Vipi, unajua wimbo? Unaujua? Kiasi fulani. Ah, njoo basi na timu yako tuimbe.
Kwa herini ndugu, kwa herini ndugu, Mungu akipenda tutaonana tena. Mungu akipenda tutaonana tena. Mungu akipenda tutaonana tena. Mungu akipenda tutaonana tena. Jamani, Mungu akipenda tutaonana tena. Kwa herini ndugu, kwa herini wote, Mungu akipenda tutaonana tena. Kwa herini ndugu, kwa herini wote, Mungu akipenda tutaonana tena. Mungu akipenda tutaonana tena. Jamani,
Bwana. Sasa hao ni wanaokwenda Dodoma walikuwa wanatuimbia, na sisi tulipize kisasi, na sisi tutaimba wimbo ule unaosema nasemaje wimbo wa tenzi ule nasema, Mungu awe nanyi daima. Ya pili awatunze kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane huko juu, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane huko juu. Mungu awe nanyi daima. Makofi mengine mengi.